Yes bana, karibu sana ndani ya G Media TZ, sehemu ambako unapata taarifa, unapata matukio kama ambavyo yanatufikia mezani. Na of course siku ya leo tuna story kuhusiana na kampeni ambayo iliendelea siku ya jana Mtwara, ambako mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na maanisha Chadema, Tundu Antipas Lissu aliweza kuisimamisha dunia kwa bonge moja la mkutano, of course ambao ulifuatiliwa sana na vyombo vya habari na watu wengi walifuatilia kwamba Tundulissu ni kitu gani hasa ambacho amezungumza. Ndani ya G Media TZ nimekuwekea clip hapa uweze kumtazama Tundulissu kwa jinsi ambavyo amejinadi, na baada ya hapo utapata wasaa wa kumsikiliza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe akitoa hatima kuhusiana na shirika la utangazaji la TBC kwa jinsi ambavyo aliyofanyia hapo awali aliwafukuza katika mkutano, na anaweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na swala hilo, lakini sikuchoshe, hebu pata time ya kuwasikiliza watu hawa kwa vile ambavyo wamekizungumza. Kisha baada ya hapo hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates. Hiki ni kipindi cha kampeni, of course tutakuwa tunakusogezea matukio na habari kama ambavyo zinatufikia katika meza yetu ya G Media TZ. Behind the MSC, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimetumia time kwa ajili ya kukusogezea hili. Hembo asikilize hawa jamaa kile ambacho alikizungumza na uniambia kwamba umeona pointi zao zina hoja ama tuziweke katika kundi gani. Na katika kampeni ambazo zitaendelea siku ya leo nitakusogezea kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli, lakini achilia mbali na hilo, wagombea wengine wa vyama vingine katika harakati zao za kuomba kura katika sehemu mbalimbali ama.
Jakaya Kikwete aliwaletea jeshi kuja kuwatesa na kuwapiga na kuwanyanyasa kwa sababu ya gesi. Mwaka 2019 John Pombe Magufuli akawaletea jeshi na mapolisi na usalama wa taifa kuja kuwanyang'anya korosho yenu. Sasa nataka tuelewane. Ni vizuri muelewe kwa nini haya mambo yanatokea. Katika miaka kama mitano hivi, korosho ndio imekuwa zao linaloingiza pesa za kigeni kwa Tanzania kuliko zao lingine lolote la kilimo. Ukiyajumlisha yote, ujumlishe pamba, kahawa, chai na kitu gani kingine, tumbaku, katani, jumlisha hela ya mazao hayo yote, haifikii pesa ambayo imekuwa inaingizwa na korosho. Sasa mnafahamu Magufuli alivyo. Mnafahamu kwamba penye pesa anaitaka yeye. Sasa watu wakamwambia Mheshimiwa Rais, kama unataka kupata pesa, pesa iko kwenye korosho. Sasa kwa sababu hawezi akaja akawaambieni nataka korosho yenu ili niuze nipate hela zangu, akaja kwa lugha laini kama lugha ya matapeli dunia nzima. Akaja na lugha ya kusema lazima bei ya korosho iwe kubwa, au sio? Si ndivyo alivyosema? Wale ambao wamekuwa wananunua korosho yenu miaka yote walipoguna waliposema Magufuli akasema ondokeni, serikali itafanya nini? Itanunua kwa bei hiyo aliyoisema yeye. Sasa kwa sababu ni tapeli, kwa sababu ni unyang'anyi, badala ya kuleta hela akaleta jeshi la wananchi wa Tanzania, akaleta mapolisi, akaleta usalama wa taifa, akaleta wanyang'anyi. Badala ya kuleta hela aliyoahidi akaleta vita kwenye mikoa ya kusini. Sasa na mnakumbuka Nape Nnauye alilalamika sana bungeni, akasema kusini tutaandamana. Magufuli alisemaje? Kiandamana tawatandika shangazi zenu, au sio?
Shangazi zetu sinyie kina mama. Magufuli alisema atawatandika endapo mtadai haki yenu ya korosho, sawa sawa. Sasa leo baada ya mwaka na ushee wa unyang'anyi wa korosho, niambieni watu wa Kusini, niambieni watu wa Mtwara, mnasemaje juu ya John Pombe Magufuli? Niambieni, baada ya kuletewa vita mwaka 2012 na Kikwete na mkaletewa vita mwaka 2019 na Magufuli, mnasemaje juu ya CCM? Sasa naomba niseme, serikali ya Chadema ni serikali ya uhuru, haki, maendeleo ya watu. Hii ina maana gani kwa mikoa ya Kusini? Ina maana hii, wewe mwananchi wa Kusini, mwananchi wa Mtwara na Lindi na Ruvuma na wapi, jambo la kwanza ambalo serikali ya Chadema itafanya ni kukuwekea mazingira ya kuwa huru ili kufanya kazi yoyote unayoifanya iliyo halali upate riziki. Hii habari ya kupeana, ya kuuziana vitambulisho, hii habari ya kuuziana vitambulisho.
Jana nilikuwa na kikao Dar es Salaam. Mimi kama mwenyekiti wa chama nilikuwa na kikao na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi mtendaji wa shirika la taifa la utangazaji TBC na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri. Tulipokuwa tunazindua kampeni zetu Dar es Salaam, tuliwaamuru TBC waondoke kwenye mkutano wetu. Tulia kidogo Mbeya, kwa sababu walikuwa wanarusha vitu ambavyo sivyo. Tulieni. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kifungu namba 53 kinaelekeza vyombo vya habari vya umma vitoe matangazo yanayofanana kwa vyama vyote wakati wa uchaguzi. Jana tumekubaliana TBC watafanya hivyo. Kwa hiyo nimewaruhusu na naomba wanachadema wote tuwape ushirikiano, ila tutapoona wanafanya tena mambo ya sintofahamu litakuwa balaa lingine kubwa, sijui jamani, tunakubaliana? Kwa hiyo nawakaribisha TBC, nawakaribisha waandishi wa habari wa vyombo vyote waripoti matukio kama yalivyo, waache kukatiza na waache kutuchagulia maneno ya kuzungumza. Tunapozungumza kuhusu Magufuli, tunazungumza tunachokiamini na tunachokiona. TBC au chombo chochote hakiwezi kusema tukimkosoa Magufuli tumemtukana Rais Magufuli. Ni wajibu wetu kusema kama ambavyo tumekuwa wajibu wetu kuumia kwa miaka 5 ya Rais Magufuli. Kwa hiyo kwa niaba ya chama natangaza kwamba tumesitisha ugomvi wetu na TBC. Tunawaangalia kama watatenda haki kwa vyama vyote, si ndio jamani? Kwa sababu hii ni redio na television ya umma, inastahili kufanya haki kwa vyama vyote. Kwa hiyo TBC mwe na amani kabisa, lakini fanyeni kazi yenu kwa weledi. Chadema tutawapa ushirikiano na vyombo vingine vya habari vyote, fanyeni kazi yenu kwa weledi, Chadema tutawapa ushirikiano. Ujumbe wangu wa pili unaelekezwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Bado tuna wagombea wetu wako Dodoma, madiwani zaidi.
Tunahitaji madiwani wetu wote na wabunge wetu wote warejeshwe bila masharti kwenye nafasi zao za kugombea. Wananchi wakaamue ni nani anafaa kuwa kiongozi wao na sio watendaji wa serikali wanaochakachua watu wetu. Kama mwenyekiti wa chama nawaambia chama chetu kiko imara sana, kina vijana wengi, kina wamama wengi, kina wazee wengi. Wasitake zogo katika nchi yetu, si ndio jamani? Lakini hatutakubali mahubiri ya amani pale ambako tunadhulumiwa, pale ambako hatupewi haki yetu. Hatutakubali maneno yanayoitwa amani. Kitawaka, kitawaka na kitawaka, sawa sawa. Tunatamani tuwe na uchaguzi usiokuwa na mizungano. Tunatamani tuwe na uchaguzi wananchi waamue kwa mapenzi yao. Msitulazimishe kuanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Na wale viongozi wote, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, ambao itajulikana walifanya makusudi kuangua wagombea wa upinzani, tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwasimamishe kazi mara moja, kwa sababu hawana sifa za kuendelea kusimamia uchaguzi, kwa sababu wameshaonyesha misingi ya upendeleo. Sawa sawa, Mbeya? Tunaitaka serikali ichukue hatua, otherwise tutawaambia wananchi wetu wachukue hatua wenyewe, jambo ambalo hatungependa kulitamka, si ndio jamani? Lakini uvumilivu una mwisho.